Yes, mtazamaji, karibu sana, ikiwa ni siku nyingine tena, siku nzuri kabisa ambapo tunafahamu kwamba moja kati ya vitu vikubwa kabisa ni pamoja na kuweza kuzipata taarifa mbalimbali. Bana, ni kwamba taarifa mbalimbali unazipata kwetu hapa, na kwa kuwa utakuwa moja kati ya watu ambao ndio kwanza unajiunga nasi, basi nafasi nzuri utakuwa nayo zaidi pia ya kuweza kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele pia hapo, ili mradi uwe wa kwanza zaidi kuweza kuzipata taarifa zetu. Tunafahamu pia kwamba huu ni mwezi wa pili, mwezi wa wapendanao. Siku ya Valentine Day ni siku ya tarehe 14. So kwa upande wako pia unaweza kuniambia wewe kama wewe umejipanga vipi mwanangu, ama ndugu jamaa na marafiki umewapanga vipi? Kuna zawadi yoyote ambayo labda utaweza kuitoa kwa mtu wako umpendaye? Mtuambie pia hapo, una upendo gani wa dhati kwa mtu ambao umpendaye? Inaweza kuwa unampenda mama, baba, marafiki tu wa kawaida. Of course unaweza kuwa unatupenda hata sisi hapa. Ni moja kati ya vitu vikubwa zaidi ambavyo vita sababisha unaweza kuwa moja kati ya watu ambao utaenjoy zaidi kwa mambo mbalimbali. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba usikate tamaa pia. Kama hauna mtu ambaye anakupenda lakini wewe unampenda, unaamini unampenda lakini hakupendi, basi nikwambie tu komaa. Ipo siku utaweza kumpata huyo ambaye unampenda lakini yeye kwa sasa hakupendi. Kwa hiyo komaa, inaweza kuwa Valentine hii ikawa sio nzuri sana kwa upande wako kwa sababu huna mtu ambaye unampenda. So jaribu kutupenda hata sisi kwa sababu sisi tunakupenda tena kwa moyo mkunjufu, kwa moyo wa dhati kabisa, kwa moyo wa ndani, na tunakupenda kwa upendo wa dhati kabisa kwa sababu kila ambacho nakipenda wewe ndo sisi ambacho tunakisogeza pia hapa. Karibu sana, mimi naitwa William Charles, Mr. WC. And by the way pia ni follow Instagram, natumia William Charles, William underscore Charles TZ and WILLIAM_CHARLZTZ. Sawa, so fanya mchakato pia hapo, utakuwa mmoja kati ya watu ambao wamefanya kitu cha msingi zaidi na zaidi, na mambo yatakuwa yanaenda freshi tena mswati kabisa. Sawa bana. Bana, karibu sana pia. Hii ni Sports Update, tujuzane masuala mazima ya mpira wa miguu, hasa masuala ya kimchezo. Bana, unaambiwa mshauri mkuu wa mabadiliko ya uendeshaji wa klabu ya Yanga amesema kama Yanga itakosa ubingwa katika msimu huu wa mwaka 2020-2021 basi anaondoka katika klabu ya Dar es Salaam ya Afrika. Alisema kwamba nimekuja Yanga ili kuisaidia kufikia malengo yake ya kwenda kwenye mabadiliko na kurudisha ubingwa msimu huu, lakini kama ikitokea mambo yamekwenda tofauti, basi nafikiri inaweza kuwa mwisho wangu wa kuwa hapa. Aya Senzo Mbatha, mshauri mkuu wa mabadiliko ya uendeshaji wa klabu ya Yanga, aliweza kuzungumza pia hivyo na kusema kwamba endapo bana kama Yanga haitofanya vizuri na haitochukua ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara katika msimu huu wa mwaka 2020-2021, basi yeye miguu mieupe na njia nyeupe ya kuweza kurudi kwao Johannesburg, South Africa kwa ajili ya kuendelea na harakati nyingine na sio kukaa tena katika klabu ya Dar es Salaam ya Afrika. Mipango ya Senzo ni kwamba Yanga inachukua ubingwa wa ligi kuu mwaka huu na msimu huu wa mwaka 2020-2021. Mipango yake iko vipi? Amejipanga kwa kila kitu. Tunakumbuka pia ni moja kati ya mkurugenzi, ni mshauri mkuu wa klabu ya Dar es Salaam ya Afrika. Ana mambo ya ushauri mengi sana, na tangia Senzo tunafahamu pia Senzo zamani kwa Simba akiwa kama CEO wa Simba. Baada ya kuondoka Simba, of course amerejea, amekuja Yanga kusajiliwa Yanga. Ndio kama ile aliyekuwa anasajili Simba naye amesajiliwa Yanga. Kwa hiyo alisajiliwa Yanga hapo kama mshauri mkuu wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa, na of course pia ameenda kwa shauri Yanga mambo mengi zaidi ambayo tumeyaona. Mabadiliko yamekuwa makubwa sasa hivi kwa kipindi hiki kifupi, akishirikiana pia na watu kama GSM na wachezaji wa Yanga pia vile vile pia mashabiki wa Yanga, lakini pia uongozi wa Yanga kwa ujumla pia. Kwa hiyo amekuwa akishirikiana nao kwa kikubwa kwa sababu masuala mazima ya ushauri, na ameshauri vitu vingi sana pia bwana Senzo, inaweza kuwa hata zile madela na vitu vingine pia, madela ya Yanga, jezi za Yanga na vitu vingine pia amesajili, lakini pia amekuwa akisajili ameshauri pia Yanga kuweza kusajili wachezaji ambao watawezesha Yanga kuweza kufanya vizuri na vizuri zaidi. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vikubwa kwa upande wa Yanga amekuwa akifanyia. Kumbuka Senzo mawazo yake makubwa na ndoto yake kubwa ni kuiona Yanga pia inachukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara katika msimu huu wa mwaka 2020-2021. Na kwa kuwa Yanga pia Wao pia malengo yao makubwa ni kuweza kuona wanafanya vizuri zaidi pia katika msimu huu wa mwaka 2020-2021. Na sasa kwa sababu Yanga pia wako katika nafasi nzuri vile vile, na Yanga pia wako katika hatua nzuri, na sababu wako katika nafasi ya kwanza mpaka hivi sasa, na kwa kuwa wako katika nafasi ya kwanza mpaka hivi sasa wamejiweka katika nafasi nzuri pia. Yanga wako katika hatua nzuri by the way, pia wako nafasi ya kwanza wakiwa juu kileleni, wakiwa na jumla ya point kama sijakosea 44 ambazo pia zimewezesha Yanga kuweza kukaa kileleni mpaka hivi siku za hivi karibuni na hadi wa leo pia. Na of course pia wakati wanaendelea kuwepo juu kileleni pia Yanga wamekuwa wakifanya vizuri zaidi wakiwa na hizo pointi zao 40 na 44 pia. Lakini vile vile pia Yanga of course wakiwa juu kileleni wana mechi 18 mpaka sasa, lakini vile vile Yanga hawa hawa wataenda kushiriki mchezo dhidi yao na Mbeya City ambapo tayari wameshafika katika jiji la Mbeya, na siku ya Jumamosi watamenyana live kabisa katika mtanange wao dhidi ya Mbeya City ambao unatarajiwa kuchezwa katika uwanja wa Sokoine. Tunafahamu pia ni moja kati ya viwanja ambavyo Mbeya City wakiwepo pale wanaoga wanafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo Yanga wanaenda huko wakiwa na jumla pointi 44, na hii ni nafasi ambayo wengi wanaamini kwamba Yanga wataenda kufanya vizuri zaidi pia katika mchezo huo, na baada ya kufanya vizuri pia katika mchezo huo basi Yanga watajinyakulia pointi tatu. Wakijinyakulia pointi tatu hapa atakuwa na pointi 47, michezo 19, wataendelea kuwepo juu kileleni wakiwa nyuma ya Simba pia. Simba sasa hivi wana pointi 39 wakiwa na michezo 17, lakini pia kuna Azam ambao wako nafasi ya tatu pia wana mechi 18 ambapo pia na wenyewe wana pointi 33. Biashara United wenyewe hapa Biashara wana pointi 29 mpaka sasa, lakini wana mechi 18, lakini Ruvu Shooting by the way pia wana mechi 18 wakiwa na pointi 28. Ruvu Shooting pia hao. KMC wana mechi 18 wakiwa na jumla ya pointi 25. Kwa hiyo hiyo ni baadhi tu ya msimamo wa ligi kuu ya Tanzania Bara. Kwa hiyo Yanga wanachotakiwa wakaweze kufanya vizuri zaidi katika mchezo wao dhidi ya Mbeya City, na endapo wataendelea kufanya vizuri zaidi pia hata haya maono ya Senzo Mbatha, mshauri wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa, yanaweza katimia, kwa sababu kama ambavyo yeye ameweza kupanga hapo na kusema kwamba of course kila kitu kitaenda vizuri zaidi kwa upande wake, lakini pia anaamini kwamba Yanga wakifanya vizuri zaidi katika msimu huu basi utakuwa umejiwekea nafasi nzuri ya kuweza kukua katika nafasi nzuri zaidi ya kufanya vizuri zaidi pia katika mechi ambazo zinafuata kwa sasa. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba Yanga wanajitahidi kufanya vizuri zaidi pia katika mchezo huo, na of course mambo yatakuwa mazuri na mazuri zaidi. Kikubwa ni kwamba tutarajie kuweza kuwaona katika mchezo huo wa Mbeya City. Je, watafanya vizuri kama ambavyo wengi wamejipanga?